Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almubarakun, tushirikiane kwa muda usiokuwa mrefu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyohifadhiwa katika Sunanu Tirmidhi kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na huyu kijana mdogo, anamwambia taarraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda, ewe kijana jitambulishe kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo kwamba una furaha, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala apate kukutambua wewe wakati ambao kwamba umemalizikiwa na nguvu zako, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala apate kukutambua kwenye kipindi ambacho kwamba umemalizikiwa na uhodari wako, umemalizikiwa na mali yako, kwenye kipindi hicho apate akutambue Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni uzuri ulioje tuwe tutamkimbilia Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na hasa tena katika masiku haya ambayo kwamba yaliyotukabili siku 10 za mwisho hizi, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizidisha taa zake, akijipinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwahama wake zake, akikimbilia msikitini, akiketi i'tikaf. Lengo na shabaha azidi kujitambulisha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, ili Mola wake subhanahu wa ta'ala apate kumtambua wakati anapokuwa na shida. Asema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na jambo kubwa ambalo kwamba bin Adam analolihitajia ili Mola wake subhanahu wa ta'ala amtambue katika jambo hilo ni kwenye kipindi ambacho kwamba kila mmoja wetu kitampitikia, kwenye muda ambao kwamba unaona watu wako wanakujilia kwa kila upande, akili yako lakini haiko, unapitikiwa na mambo 1000 ambayo kwamba wewe peke yako ndio unayoshuhudia, wenzako waliokuzunguka pale hawayashuhudii. La ilaha illa Allah. Kwa uzito wa kipindi kile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiingia kwenye swala akiomba hifadhi na ulinzi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala kutokamana na kipindi kile, akimwambia Mola wake a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat. Fitnati almamat ni kipindi kile ambacho kwamba bin Adam roho yake inakuja kutolewa, anayaona mambo ambayo kwamba wale waliomzunguka hawayaoni. Wallahi, kipindi kile Muislamu anakuwa na haja zaidi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ni mimi na wewe kujitambulisha kwa Mola wetu kwenye muda huu tulionao, ili Mola wetu subhanahu wa ta'ala atukumbuke kwenye kipindi kile, atupatie kilima cha la ilaha illa Allah, atufishe katika kilima hichi na atukutanishe naye siku ya Kiyama, ili hali tukiwa tumekibeba kilima hichi cha la ilaha illa Allah. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.